Jumbe, asa mbona kaa unazubaa kama vile umerukwa na akili eh? Yaani kama vile lijinga eh? Sasa kwa unashinda kuniambia tu kwamba mlivyoitwa na mwenyekiti akawaambia nini na mipango yenu na mlikuwa wapi? Kwani shida iko wapi?
Kwani umelewa nini nilivyosema kwamba tuliitwa kwani mimi nimesema saa ngapi? Mbona kama Amina wewe ndio umerukwa na akili?
Aha, kwa hiyo kweli unajizima data, unajifanya umerukwa na akili, si ndio? Ina maana mwanzoni hapa tulikuwa tunakiongea au umeshakisahau, si ndio? Yaani tayari mtihani, memory zimeshakata, si ndio?
Wewe kajizima data babako nakwambia. Mimi hapa sijakata memory, sijui sijarukwa na akili. Nachokiongea nakijua mwenyewe. Kwani wewe unataka nini? Kwa nini uning'anize ng'anize kwamba nimesema kitu fulani? Wewe unataka nini? Eh?
Hi, mara hii amekuwa hayo tena. Sasa mimi sinataka nijue kama mwanakijiji mwenzako Jumbe, mbona kwa vile litahila?
Yaani yawe haya, yawe yale, yawe hayo, yawe ya yule sijui ya nani, nataka nijue kwa nini unaniojioji sana, unanipeleleza? Ni kipi ambacho unakitafuta sana wewe mfukunyuku wewe?
Unajua tulikuwa vizuri kabisa tunazungumza, ukaniambia sijui mambo ya kijiji, mimi nawaza umbea, wewe unafikiria mambo sijui ya kijiji, hiyo sijui wewe ulikuwa na mwenyekiti mnawaza jinsi gani sijui ya nini alikuita sehemu fulani. Yaani mara hii unasema kwamba sijui hujui eti sijui kwamba napeleleza nini. Sasa kwani wewe ulikuwa unaniambia, kwani ulikuwa unafikiria nini?
Ndio hivyo sasa, nimeshtuka, nyaya imechomoka, umeme haupiti tena. Niambie, nani anakutuma uje unipeleleze?
Sasa nitume nani na wewe Jumbe kipala mng'ao? Yaani umenywa nywele, umenywa na akili kabisa. Sasa ni nani wa kunituma na wewe?
Yaani hata kama mimi ni kipala mng'ao, wewe ni mdomo kuwasha sasa. Mdomo unakuwasha washa tu, yani kama vile nini sijui. Sijui ulimeza dudu washa mdomoni, yani unakuwasha washa tu kila saa unawaza mdomo ucheze ucheze tu, si ndio? Wewe kuna mtu anakutuma uje kupeleleza, utifue tifue taarifa umpelekee, na wasiwasi na wewe. Haya, kabla mimi sijaamsha leo kichwani. Sijaanza kufuruka furukutua hapa, kuvuruga vuruga mambo yani. Sawa, naomba uniambie ni nani anayekutuma uje ufukunyue fukunyue mambo, utifue tifue na ufukunyuku wako, ili umpelekee taarifa.
Sasa Jumbe wewe kimekukuta nini jamani? Mbona mimi hamna alinituma nini, kama kawaida yangu napenda tu kujua vitu.
Mbona nini? Mbona nyingi? Yani mdomo wako na macho yako vinavyokatana, kuna kitu wewe. Yaani mimi na uhakika kama sio yule mzee Kigwangala yule, basi kuna namna, ila na uhakika kabisa wewe utakuwa umeagizwa na mzee Kigwangala.
Jumbe, tuheshimiane sawa? Yaani kutokuwa kwako na nywele huko si ndo usambamba na kutokuwa na akili kusikufanya sasa uanze kunifikiria mimi kuwa na tabia za ajabu. Mimi wakutumwa na nani sasa? Mimi yule mzee nitume mimi? Kila mtu anamwogopa yule mzee. Mimi naanzaje kuongea na yule mzee?
Yaani wewe usijikwatue kwatue hapa kujifanya sijui nini. Mimi sasa hivi picha nilolipata ni kwamba wewe ni kibaraka wa mzee Kigwangala. Hivyo hapa unataka unifunyukue funyukue, umpelekee taarifa yule mzee ajue mipango yetu, atudhibiti.
Tena Jumbe kibaraka bibi yako na kuna kuendea, nitaacha kuwa naongea na wewe kwa sababu unaonekana umeanza kurukwa na akili wewe.
Yaani kwa taarifa yako, yaani adui namba 2 ni wewe. Yaani kama sasa nilikuwa sijui, kumbe adui namba 2 ni wewe. Kumbe ni wewe sasa ambaye unachukua taarifa unampelekea mzee Kigwangala ili aanze kutudhibiti, si ndio? Sasa kwa taarifa yako hapa ulambi chochote, ulambi kitu na umbea wako wewe. Yaani nimekaa lock up, yaani mpaka nahisi akili zangu zinaanza kuchanganyikiwa. Yaani kumbe kuna muda mwingine tu sio tu bangi. Kumbe kukaa tu lock up huku akili nazo zinavurugika. Sasa sijui hata akiniita taenda kuongea utumbo gani. Maana hapa nilipo nao yawaza hapa. Yaani naona nini? Naona tu vitu havieleweki tu hapa. Aisee. Yaani na laiti kama ningejua, yaani ningemdhibiti mzee mwenyewe. Lakini sasa ningefanyeje? Maana Chiku naye alikuwa kivuruge, baba mkwe naye yale yale. Yaani wote walikuwa wananivuruga. Kwa mimi mwenyewe nisijilaumu tu hapa. Ni kweli ilibidi nitulie nisichague upande wowote. Japokuwa mzee wangu alikuwa ni pasua kichwa. Sema Chiku naye yale yale, mtifuaji tu yale yale, msambula sambulaji, kelele mdomo wake. Yaani aisee. Aisee. Hao ndo wahenga wameshinda sasa. Hayo hayawi yamekuwa sasa. Nipo jela hapa sasa hivi. Yaani hapa sijui nifanye nini humu ndani. Yaani kukaa humu. Yaani sija sema lakini ila hamna shida. Ila mzee wangu kama kaamua kunifanyia hivi, yaani mimi nakaa humu kwa sababu yake yeye. Hamna shida. Sipo muda si mrefu. Nikichomoka tu hapa, yaani kazi yangu inakuwa ni yule mzee. Yaani polisi wataniachia kabisa hii shughuli.
Nadili naye mimi mwenyewe. Sema lakini nasema tu mziki wa yule mzee nitauweza sasa. Yule mzee hapana. Yule mzee japokuwa amenilea anafyatuka fyatuka hivyo, lakini mziki wake sio wa kawaida yule mzee. Paka umkamate kabisa. Ah, sasa basi ujue mji wote umeteketea. Ila yule mzee kazi ipo hapo. Itachukua muda sana sababu yule mzee nampata vizuri. Lakini sasa tutafanyeje lakini sasa? Kuliko kukaa hivi kusema sijui mzee, ila nitajitahidi, nitadili naye. Kwa kuwa namjua vizuri, basi mimi nitahusika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana yake. So kama uko hapo wakati nasoma, tulia hivyo hivyo, stay akimbo, sawa? Maana sisi wasomi tukiwa tulikuwa distract, inabidi sasa twende na nyenzo ya elimu ndio tupimane hapo uwezo wa kufikiri, sawa? Hapo sasa nahisi nimepigwa kamba. Sasa sitaya akimbo, akimbo mimi najua si ni kuweka mkono kiunoni ukiwa umesimama. Sasa sitaya akimbo mtu hapa kweli nimechapwa. Kama ni kuchapwa tumepigwa.
Umeona eh? Mimi mwenyewe nikaona nifunge tu domo langu. Maana mambo yanayotuletea afande wako msomi huyu sielewi, yani anaongeongea vitu ambavyo yani hata sio vya kusoma. Yani uneni wale wale tu poyoyo.
Opera simamu. Sawa? Usitake sasa hivi naweza kubadilisha sasa zoezi sasa hivi, sawa? Kukuchekea chekea, kukwambia kwambia hivi bila kufanya vitendo, usije ukaniona kama vile sijui kama wewe mkosa elimu, sawa? Tutabadilisha swali sasa hivi nianze kukushanyenta, machana hata makofi nikusokomeke ndani, ukakaa humu hata miaka 5, sawa? Kwa hiyo inabidi uwe na heshima na mimi, sawa? Heshimu hata hizi nazo nilizovaa hizi, sawa? Sio sare za kwaja hizi, unanielewa? Hebu badilisha hilo zoezi nione, labda sio mimi hapa. Haiwezekani uanze kuvuka mipaka, unashindwa kufanya vitu ambavyo vya msingi, unashindwa kuendesha hivi unavyosema, si kumoderate, sijui kufanyeje, unaanza sijui kuongelea vitu vya ajabu, sijui umsheneze nani. Labda mimi nisiwepo hapa. Fuata sheria, muoji, umemwita hapa kumuoji, muoji vitu vinavyoeleweka, tukimaliza tufanye mambo mengine. Si unanielewa? Kwa sababu huyu sio mtulumiwa, sawa? Usinitolee macho kama bado na haja kubwa. Nimesema hivi, hapa pelekwi mtu, ashenyendwi mtu, muoji, fanya mambo ya msingi, unajiita musomi lakini usomi wenyewe unaona si usomi mafi. Maana mpaka sasa hivi sijaelewa. Sawa, muoji tumalize hapa, mimi nikafanya mambo yangu ya msingi. Yaani nipo hapa kwa heshima ya chifu, sio wewe. Yaani chonka, niliwaza hapa kichwani, nilitaka nikufanya kitu kibaya sana lakini nikakumbuka elimu hauna. Kwa hiyo nikaona ni kama vile tu natikisa nini sijui wanasemaga anyway, maana sisi wasomi hatuna mifano ya ovyo. Ndio hivyo, nadhani wewe sio kosa lako, ni kosa elimu hauna na una ufinyu mdogo wa kufikiri, sawa? Maana sidhani kama tuko sawa kwa hali hii ya unachokiropoka hapa, sidhani kama tuko sawa.
Yaani bora hata mwenzie, ila huyu ndo kabisa akili za kachumbari.
Iwe na wewe kama nimekusikia umeropoka na wewe umesomaje si akili za kachumbari? Ulikuwa unamaanisha mimi au huyu sokomoko huyu Kibinda? Maana akili zake ziko chini, haziko.
Hapana, mi sijataja mtu afande, itakuwa umenisikia vibaya.
Unajua wewe binti, usitaki kunivuruga kichwa changu, sawa? Hiki kichwa kina mambo mengi, kina madigirii, kina madini, kina mambo mengi ya kufikiria ya muhimu, sawa? Kwa hiyo unapokuwa unaongea ongea, wewe unaangalia unaongea na nani, sawa? Hapa nilipo ninatumia busara tu, lakini ingekuwa ni mtu mwingine ambaye hana elimu kama huyu afanye Kibinda, angekuwa shafanya mambo mengine ambayo ya ajabu yasiyo ya kielimu, sawa? Usisahau na mafi. Ehe, na wewe ni kipi kinachokifanya utoe 32 yote nje?
Hapana, maana tu nikicheka ilikuwa kimenikaba au kwenye mishipa ya shingo, nikasema ya nini mishipa ipasuke? Nikaamua nikiachie tu, kwa kimenitoka tu, lakini sio kama ilikuwa nini nini, hapana. Kimenitoka ghafla tu, kimenifyatuka.
Hivi unaniona mimi kama vile poyoyo kwamba akilini mwangu ni fyatu fyatu mfyatulile, au unaniona kama vile komwe lako?